The Playlist.
Kwanza inabidi tupige mastori kibao ya.
Yeah.
Na hii ndo first time unadondoka kwenye the playlist.
Yeah. Da, nilikuwa napatamani hapa sana sana.
Yes. Ulikuwa unapatamani sana. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Dede ni ngoma ambayo Diamond Platnumz aliichagua alivyokuja hapa mara ya mwisho niseme kwenye the playlist, yeah?
Yeah.
Na Diamond alikujaza sana. Alikutia ndimu nyingi sana. Na hata katika hii hapa ngoma yako mpya ya Kilio, umeona hata the way ambavyo anaongea na nini na nini, inaonekana Mondi anakuelewa sana.
Yeah.
Upo WCB. Ukaribu wako na Mondi ukiachana wewe kuwa msanii wa WCB unakuwaje mpaka Mondi anachizika hivyo, anakuweka kwenye list ya ngoma 5 anazozikubali, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii na kuongelea positive sana?
Mimi sina ukaribu wowote zaidi ya kazi tu kiukweli. Yeah, namchukulia kama CEO wetu na nini, kazi tu. Kwa hiyo kitu ambacho kinamvutia lazima aweke wazi kuwa anakifeel kiasi gani, lakini sina chochote ninachomzidishia, tuko sawa tu wote WCB. Yeah.
Unahisi una kitu gani ambacho Mondi anachizika sana na kukubali sana?
Mimi nadhani unajua Diamond ukimfuatilia sana katika ile nani yake, yeye ni mtu ambaye anapenda vitu vya pwani pwani sana. Alafu labda mimi kwa sababu ndio niko navyo sana pale WCB, naona ndio anachizika navyo kiasi hiko, kwa sababu mtu wa pwani pwani na yeye pia ana vitu vya pwani pwani, kwa mimi pia huwa nampa vitu vya pwani pwani, ndio maana anachizika kiasi hiko. Lakini pia ana show love kwa watu wote na anawapenda watu wote.
Yeah, definitely.
Yeah.
Na mimi nataka kwanza tuanze kwa sababu leo ndo nimesema mara ya kwanza unaingia kwenye the playlist. Kwa kifupi sana, ilikuwaje mpaka ukapata mchongo wa kuingia WCB?
WCB mimi sikuwa nimeenda tu, kuna dancer wa Diamond anaitwa H June, yeye ndio zilivotokea nafasi za kwenda WCB, akaniambia mwanangu, wewe una hustle sana mtaani, huku kuna nafasi imetangazwa, unaonaje kuja hapa nini ukajiunga. Sasa mimi nikaona kama kwenda WCB pale kuna kina Harmonize tutajazana vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananishawishi bwana, njoo na nini, njoo njoo njoo, mpaka mwisho wa siku nikaenda, ikawa hivyo.
Unahisi ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho, kama ulivyosema wapo kina Harmonize, wapo wasanii wengine na nini, lakini kwako wewe ulihisi ni kitu gani special sana ambacho kilikufanya pia ukapenya WCB, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wanatamani kuingia WCB?
Kwanza nilijiamini tu na kusema bwana mimi nina kipaji. Kwa hiyo nikienda pale wakisikiza na imani kwa kudra la Mungu naweza kama mambo yakawa sawa. Kwa hiyo hiko ndo cha kwanza. Nikaenda pale wakanisikiza, wao walichokiona ndo labda wakikisema. Lakini mimi kwanza tu nilijiamini kuwa na kipaji, nitaenda pale na nitaonyesha ambacho nimejaliwa na nitafika.
Yeah, Lava Lava ni jina ambalo linaonekana linahusiana sana na Totos, Babes na nini.
Yeah.
Sasa hivi pia umekuja na AKA.
Yeah, Mr. Love Bite.
Yes.
Yeah.
Ili lilitokana na nini Lava Lava?
Lava Lava mi before sijaenda WCB nilikuwa na producer wangu anaitwa D Monster. Yeye ndo mtu ambaye alikuwa tuko mtaani tuna hasa na vitu kama hizo. Kwa hiyo ikawa yeye ndo mtu ambaye wa kwanza amenipokea kwamba njoo unajifunza kuimba, nitakurekodia hata kama unaimbaje. Kwa hiyo nilikuwa kila nikienda kufanya nyimbo na nyimbo za mapenzi mapenzi ya kuumizana na vitu kama hizo. Sasa akawa sasa studio washanzoea kwamba unaipenda penda huyu huyu huyu. Leo umekuja na nyimbo gani? Kila siku nyimbo zako ndio hivyo sina nini. Kwa hiyo ikaanzia hapo. Kwa hiyo unajua limekuja automatically na nikalipokea, basi ndio likawa hivyo.
Lava Lava.
Yeah.
Sasa hivi umekuja na AKA ya
Lazima ujiekeishe.
Sema unapigwa mabite mengi sana eh?
Labda kawaida. Kawaida. Wakina dada ndio wanajua hata
Kwa nini umekuja na hiyo AKA?
kufanya mwendelezo wa jina langu, unajua Lava Lava Mr. Love like.
Mr. Love Bite, yeah.
Yeah.
Okay, ilikujaje? Ni wewe mwenyewe tu au kuna mtu alikupatia na nini?
Imetokea tu. Imetokea tu. Yeah.
Okay. Kwa nini mapenzi yanakuwa na nafasi kubwa sana kwenye mashairi yako, kwenye ngoma zako? Hence likaja likapatikana jina lako.
Mimi kwa kweli mapenzi ambayo huwa nazungumzia hasa mengi mengi sana yanakuwa ya kuumizana. Mimi situation ambayo nimepitia kwenye mapenzi ilikuwa kidogo imenipa tabu sana.
Pendwa sana.
Yeah, mimi nilipitia mazingira kidogo magumu sana. Unajua akina dada nao ukiwapenda, sasa mitihani mingi.
Bora tuachane.
Yeah. Hata wimbo wa Bora Tuachane niliandika pia kipindi ambacho mwezi mmoja nyuma nilitokea majanga yalitokea mengi, nikaandika ule wimbo ukaja. Kwa sababu niko kwenye yeah, kuna asilimia kama 60 hivi ama 70 za ukweli kuhusiana na ile nyimbo.
Ilikuwa ni true story.
Na hata hii nyingine pia ni mwendelezo wa hivyo vitu ambavyo nimevipitia. Yeah.
Okay. Sawa. Umeniambia pia kuna upwani sana ndani kwenye ngoma zako, melody na vitu vya namna hiyo. Inatokana na nini?
Mazingira pia nilioishi, mimi nimeishi Bagamoyo huko pwani. Yeah. Ndo chanzo cha hayo mambo yote.
Oh yeah.
Yeah.
Maisha ya WCB yanakuwaje pale? Like WCB mnaishi vipi? Nasikia like sometimes Watoto wa Diamond mnaitwa hivyo, mnavimbiana na nini?
Hatuvimbiane.
Mnatuniana.
Mi kabla sijasaini mkataba wa WCB nilikuwa nasikia zile sheria zao kwamba ukishasaini hautaki kuzunguka kwenda huku sijui kuzunguka, nikasema dai itakuwaje? Mimi nishazoea naenda kukutana na wanangu maskani na vitu kama hizo. Kwa sababu tayari bado nilikuwa sijawekwa karibu na wale sa wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa nikienda na attitude zangu pembeni na waangalia. Kumbe baadaye nilivyokuwa nimesaini nikaanza kuwa karibu na wale wenzangu, nikagundua WCB tuna vitu vikubwa sana. Kuna maisha ambayo tunaishi mpaka utamani kufuata vitu vingine nje. Story, yani wachekeshaji wako mule, watu yani tunaishi poa sana. Kwa hiyo tuna enjoy na vitu kama hizo.
Okay, ulikuwa unasikia story na hivyo ndivyo ambavyo wewe ulikuwa ukizipata. Baada ya kuingia life ilikuwaje?
Life vile ambavyo nilikuwa nasikia ndio hiko ambacho nakiona.
Unakiona.
Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo huwezi kuvifanya kama ulivyosema ukiwa ndani ya WCB?
Siwezi kumdharau mtu. Yeah, siwezi kuishi kinyume na sheria zinavyotaka. Yeah.
Kuna sheria zozote zile ambazo like wakati unaingia zilikuwa kwako kama ngumu hivi na nini?
Cha kwanza iko hamna kwenda club, hamna kwenda kufanyaje sijui.
Hamna kwenda club eh?
Si huwezi kwenda club, huwezi hivyo vitu kibao. Nilikuwa nawaza kama sasa itakuwaje jamani, hata unajua wewe msanii umetoka unaweza kuwa nikapimia upepo wapi hapo mjini wapi unajua. Kwa hiyo hizo nikaona kama zitanipa tabu, lakini kwa sababu nimejitambua sasa hivi na najua umuhimu wangu ni nini na najua kazi yangu inahitaji nini, basi nimeona ni kitu cha kawaida tu.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
At first wakati unaanza ulikuwa unashambuliwa sana, especially kwenye mitandao na nini, na fans walikuwa na react sana kuona like Lava Lava anapita mikato kama ya Diamond na vitu vya namna hiyo. Labda kuna impact ameplay, labda kuna influence ambayo ameifanya, na watu mpaka kawa wanafikiria vile like kusound kama Diamond na vitu vya namna hiyo.
Mimi sijawahi kupata hiyo comment.
Hujawahi kuipata?
Sijawahi kuipata. Mimi ndo msanii ambaye nilipokea comment nyingi kwamba wewe ndio una kitu cha tofauti kuliko hivyo. Hivyo hiyo sijawahi kukutana nayo kikweli, sijawahi kabisa.
Kwa sababu ya kwenye Dede kuna wengine pia walikuwa wanasikia the way ngoma ambavyo inavyo sound na nini, wakaanza
Unajua Dede ni wimbo ambao hata Diamond mwenyewe mpaka leo haamini kama mimi nimeuandika. Kwa sababu una mashairi, una uandishi fulani ambao hata mtu ukisikia au hivi ninavyomjua. Mimi Dede nimeandika kabla yani sijasainiwa WCB.
Ilikuwepo kabla hujaingia WCB.
Ilikuwepo ni katika uandishi wangu tu wa mtaani. Sasa alivyosikia Diamond akamwona mbona nyimbo kubwa sana. Alafu mbona kama imekuzidi wewe. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vina sound kwamba huu uandishi mbona Diamond anaweza kuumiza kichwa kiasi hiki, huyu hawezi. Lakini ni mimi mwenyewe ndo nilifanya hivyo na mimi sidhani kama nishawahi kufananishwa kama Diamond na vitu kama hizo.
Ulirudia ngoma ambayo aliifanya Diamond, Utanipenda.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kuifanyia cover?
Kipindi nafanya Utanipenda ni kipindi ambacho nilikuwa niko WCB, naenda ile kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, bado sijapewa nafasi ya kusainiwa na Diamond pia hajaniamini. Kwa hiyo kuna mtu akanitonya akaniambia Diamond ametoa Utanipenda sasa hivi na watu wanafanya cover, wametoa matangazo ya kufanya cover. Kwa nini usifanye? Labda inawezekana ikaongeza kitu kwa Diamond, akaona labda wewe una uwezo kiasi gani. Kwa hiyo akaniambia akafanya audio, nikaenda nikafanya audio, nikajiongeza nikafanya na video. Kweli kuanzia pale Diamond hivyo ndo mara ya kwanza Diamond anza kunifungulia kauli kama da, nimeona video yako, umejitahidi na nini, ndo kaanza sasa kidogo anipa ukaribu. Kweli ilinisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, ukiachana na yeye kuwa bosi kama ulivyosema na nini, mnaishi vipi? Kama nilivyosema, Diamond anaonekana kukukubali sana kwenye kile ambacho unakifanya, especially kwenye mziki na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kuna kitu gani ambacho aliwahi kukuambia ukiachana na hicho wakati umefanya hiyo cover ambacho hutokuja kukisahau kwenye career yako ya mziki?
Mimi kitu ambacho alisha kuniambia Diamond, kuna siku alikuja akaniambia anataka kununua wimbo wangu. Nilishtuka sana kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kinje tunamwona ni mwandishi mzuri sana, alafu sijawahi kufikiria siku moja anaweza kupenda chochote kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo siku aliniita akaniambia nataka wimbo wako hivi na hivi, nataka uniuzie. Nilishtuka sana mpaka leo siamini kama yeye mwenyewe ndo alitoka kwenye wimbo wake akasema wimbo nautaka. Lakini nikafanya utafiti nikagundua ni kweli alikuwa anautaka ule wimbo na kuna kitu kwenye ule wimbo. Kwa hiyo ndo siku ambayo aliniambia kitu nikashtuka nikasema imekuwaje hii hivyo.
Wimbo umeshatoka?
Haujatoka kabisa.
Wimbo gani huo?
Haujulikani upo ndani.
Utakuwepo kwenye album nini?
Ya, ikifika zamu yake tutautoa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so right about now unabonyeza ngoma gani ya kwanza na kwa nini kwenye the playlist, then mastori kibao yaendelee.
Nyimbo ya kwanza Makulusa ya Vanny Boy, Vanny Boy, bwana lile goma ni hatari sana. Kwanza Vanny Boy amebadilika, ametuonyesha kabisa kama bana mimi na uwezo wa kupiga midundo alafu watu hawanijui tu. Yeah, mimi napenda ile ngoma Makulusa.
Oh yeah.
Yeah.
So anaicheza Lava Lava kwenye show la Kibabe The Playlist. Boys and girls, ladies and gentlemen, do not go nowhere. I'll be back.
The Playlist.